بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم قال تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أيها المسلمون عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuzirejesha tena shukurani kwake Allah jalla jalaluhu, ambaye kwa mapenzi yake na taufiki yake tumekutana leo katika masjid hii adhim, ikiwa ni nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala humwafikisha anayempenda kukaa katika vikao vya kheri kama hivi, baada ya kusha kuona moyo wake kwamba huyu ni mja mwema na ako na haki ya kuwafikishwa kufanya matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala humwafikisha, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anawajua wale ambao wanastahiki kuwafikishwa katika matendo ya kheri na huwawafikisha wayafanye, na anawajua wasiostahiki kuwafikishwa katika matendo ya kheri, ambao wanastahiki kufukuzwa katika milango ya kheri, milango ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwatoa na huwaika mbali. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala: wallahu alimun biman yastahiqu at-tawfiqa fayuwaffiqahu, wa huwa alimun biman yastahiqu al-khudlana wat-tarda an janabi al-a'zam al-ilahiyya alladhi man turida an babihi faqad khaba wa khasira iyadhan billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua yule ambaye anastahiki kuwafikishwa katika matendo ya kheri, nani na nani abakie msikitini asitoke dakika zote ambazo mazungumzo ya dini ya kheri yatakuwa yanaendelea, na yeye kheri ile aipate, wakati ambapo malaika wanateremka, rehma zinamiminika, sakana, utulivu unamiminika katika vifua vya waja wema waliokaa katika nyumba ya Allah. Asiondoke, kheri hizo azipate mwanzo mpaka mwisho. Allah anamjua huyo na humbakisha, usiondoke msikitini pale. Sikiza mazungumzo ya kheri. Wa huwa alimun biman yastahiqu alkhudlana, na Allah anamjua yule ambaye anastahiki kutelekezwa, kuachiliwa mbali. Yani Allah aondoshe mkono wake, usaidizi wake kwa mtu huyu, amwache tu ende anakotaka yeye mwenyewe. Watarda, na kufukuziliwa mbali, an janabi al-a'zami al-ilahiyya, akafukuzwa akatolewa ule upande wa Mungu, upande ambao watu hutarajia rehma, yakaambiwa toka nda zako. Alladhi, upande ambao man turida an babihi, mtu atakayefukuzwa kwenye mlango huo wa Mwenyezi Mungu. Watu wanakimbilia kheri, wamekaa kikao, kikao kimoja tu kinazalisha magunia kwa magunia ya mathawabu. Kikao kimoja tu kinasababisha mtu jina lake linatajwa na Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, wanaokaa msikitini wakasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakakumbushana Mwenyezi Mungu anataka nini kwao, Mwenyezi Mungu hataki nini kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza nini, na wakawa tayari kuyabeba hayo kwa moyo mmoja. Basi dhakarahumullahu fi man indah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawataja kwa wale malaika walioko huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kheri kubwa kiasi gani? Ni kheri kubwa iliyoje! Na katika hilo Pale endapo watu watazungumziana mambo ya msingi katika dini, ndi kile kikao kinazidi kuwa na kheri kutokana na ukubwa wa mazungumzo yanayozungumzwa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yakizungumzwa faida yake huwa inabakia kwa mtu mmoja mmoja, lakini kuna baadhi ya mambo katika dini yakizungumzwa huwa faida yake inaenea kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine, kutoka kwa jamii kwenda kwa jamii fulani. Haya mambo huwa na thamani kubwa kwenye vikao yakizungumzwa, mambo ambayo faida yake haibakii kwa mtu mmoja mmoja, kwamba ukifundishwa swala wewe, swala unaswali wewe, inabakia kwako. Ukifundishwa funga wewe, funga unafunga wewe, faida inabakia kwako. Lakini ukifundishwa jambo la kuishi vizuri na jirani yako, bimaana ule ujirani mwema haumalizii kwako, lazima umpate jirani ili umfanyie ule wema, na yule unayemfanyia wema amfanyie mwingine, na yule kamfanyia mwingine. Umeona huu wema unavyoenea? Bimaana hili linakuwa la thamani kubwa pale linapohitajika kuliko lile ambalo faida yake itabakia kwa mtu mmoja mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja wala msifarakane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, anawakumbusha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri kwa alichowafanyia masahaba kuwa nimekufanyieni neema kubwa, na leo anawakumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni ile neema ya Allah iliyopo juu yenu. Idh kuntum a'daan, pale nyinyi mlikuwa maadui, huyu haelewani na huyu, biashara hazidumu, ujirani haudumu, uhasama umeenea katika miji. Jambo likitokezea kidogo kwa kabila fulani, mtu wa kabila yule atoke ende akawakusanye watu wa kabila lake wakapambane na watu wa kabila lile, kwa sababu mtu wa kabila lile amekwazana, amekerana na mtu wa kabila letu hili. Watu wanainua panga, wanamwagana damu pasi na sababu za msingi. Uadui ulikuwa umetapakaa katika mgongo wa ardhi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na mapenzi yake akawaletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kuja kwake ni rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Kila alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah akawaambia, idh kuntum a'daan, kumbukeni nyinyi mlikuwa ni maadui wakubwa sana. Faallafa baina qulubikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaunganisha baina ya mioyo yenu. Faasbahtum bini'matihi ikhwana, hapo sasa mukaja mkajikuta, asbahtum, mukaja mkajikuta, jana mlikuwa hivi, lakini kesho tu ghafla mwapambauka, mwajikuta ni mandugu kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, nanyi mlikuwa kwenye ukingo wa mashimo ya moto, yani ilikuwa mwasubiri wa mufe mwende motoni kwa tabia ambayo mlikuwa mnaishi nayo, mumo kwenye ukingo humu, ukifa tu umedondokea motoni. Kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuokoeni kutokana na moto huo. Aya imebeba mambo mazito ndugu zangu wa Kiislamu. Jambo la kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu Muumba Tabaraka wa Taala juu ya mimi na wewe tusiangalie chochote, si ukabila, si chama cha siasa, si timu za mipira, si rangi, si lugha, si utaifa, si chochote kile. Ni kimoja tu cha kutuunganisha. Ikiwepo hicho, mimi na wewe tumeungana, vingine vyote rembelea mbali. Kisije kitu chengine kikatutofautisha mimi na wewe kwenye lile alilotutaka Allah tushikane, itakuwa hatukuelewa. Yaani lile jambo ambalo Allah katutaka mimi na wewe litufanye kuwa ni mandugu, eti jambo hili linavunjika kwa sababu ya ukabila.
Na mimi na wewe hatukuchagua kuwa katika kabila fulani. Mimi nimejikuta nipo katika kabila langu na wewe umejikuta upo katika kabila lako. Hakuna aloandika barua kwa Mwenyezi Mungu mimi nizaliwe katika kabila la masharifu na mimi nizaliwe katika kabila la mawadhia, watu ambao ni duni. Kila mmoja tu, haya makabila yamekutwa hivyo. Ya ayuhannasu, enyi watu nyote, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kutokana na Adamu na Hawa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana, hawa wana tabia fulani na hawa wana tabia fulani. Ukitaka msimamizi wa kusimamia mifugo yako, nenda kwa watu fulani. Watu fulani kabila lao linasifika kwa ufugaji, watu fulani kabila lao wanasifika kwa biashara, watu fulani kabila lao Mwenyezi Mungu kawajalia wanazaana sana. Kwa hivyo kama unataka uoe ili uzae sana, kaoe katika kabila fulani. Imewekwa hivi ili tujuane tu makabila, si kwa sababu ya fulani ni mbora kuliko yule. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mwenye thamani miongoni mwenu huko tunakokwenda mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni yule atakayewashinda wenziwe kwenye jambo la uchamungu. Anaweza mtu duniani akaonekana kuwa ni sharifu, watu wakamramba nyayo, wengine wakaramba mpaka mate yake kwa sababu ni mtu mtukufu. Kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika watu watakaosagwa sagwa nyuso zao katika moto wa Jahannam, kwa sababu alikuwa ni muovu, ana yake anayoyajua yeye baina yake na Mola wake. Na yule ambaye anaonekana mbele za watu ni mtu duni, rangi yake si yenye kupendeza, lugha yake, lafdhi yake si yenye kupendeza, si mtu mwenye kipato, si mtu mwenye heshima kwenye mtazamo wa macho ya watu, lakini kumbe malaika wanamzungumza mtu huyo, Mwenyezi Mungu anamzungumza mtu huyo, alimradi anazungumzwa vizuri. Siku ya kufa kwake malaika wanaikumbatia roho yake. Huyu alikuwa anaonekana duni, lakini kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana vingine kabisa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah jalla jalaluhu ni yule ambaye kwenye akili yake kila wakati anafikiria lipi analolipenda Allah alifanye, lipi asilolitaka Allah aliwache. Ucha Mungu ni kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyopenda na kuridhia, na kuacha makatazo ya Allah kama anavyopenda na kuridhia, kwa kupitia kinywa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndio Allah katuumba. Hakuna kitu chochote cha kututofautisha sisi kikatufanya tugombane kwenye dini, dini ikawa haina thamani, tusizikane, tuuane, tupigane, wakati sisi ni wa dini moja. Mwenyezi Mungu aliyetuumba ametupa amri, sio khiari jambo la mimi na wewe kutiana pingu. Mimi nikasema anta minni wa ana minka, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hiyo sio khiari, hiyo ni jambo la lazima kwenye dini. As long as huyu ashakuwa ni Muislamu, basi Uislamu umetufanya sisi tuwe ndugu, tena udugu wa kushikana kisawasawa, sio udugu ule wa kubabaisha. Hii ni amri ya Allah jalla jalaluhu. Anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wa'tasimu, nashikamaneni, gandamaneni, bihablillahi jamia, na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba huna ni dinullahi tabaraka wa taala. Shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu. Tukishikana kwenye dini, hakuna lolote litakalokuja, liwe la kisiasa, liwe la ukabila, liwe vyovyote litakavyokuwa, litapita tu kwa sababu ya dini. Lakini ikiwa kuna chengine kinakuja kututofautisha sisi kwenye dini, mpaka hatujali Uislamu tunauana, hatujali Uislamu hatuzikani kwa sababu ya vitu vingine, kabila, chama, kadha kadha kadha, hivi vingine vyote havina thamani kwenye dini. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na inatosha kuwa jambo hili la kushikamana kwenye dini ni jambo kubwa lenye thamani sana, kuwa Allah kalichagua kuwa ni katika mambo yeye Allah hujisifia kwayo mambo hayo kwa viumbe wake.
Mtu hutafuta zuri, asimame mbele za watu awaeleze zuri, nimekufanyieni hili. Hata wanasiasa wakitaka kura zetu ili wawe waongozi, wawe wabunge, wawe maraisi, huja wakasema nimekufanyieni fulani au nitakufanyieni jambo fulani. Atafuta lilokuwa zuri. Bimaana kwa kupitia zuri ndiyo mtu hujifakhiri kwalo. Sasa ikiwa umefahamu hivyo, vuta picha, hili jambo ni zuri kiasi gani kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amelichagua hilo ndo kujifakhiri kwalo, nimekufanyieni hili la thamani. Yamtan Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri na kujisifu kwa waja wake, bitaufiqihim lahu lidhalik, kwa kule kuwawafikisha wao kuweza kuwa kitu kimoja. Jana walikuwa wanauana, ya lal ausi ya lal khazraji. Mtume anaingia Madina sallallahu alaihi wasallam, anawakuta maswahaba wa Madina wapo katika makundi mawili. Kabila la kwanza ni Aus na kabila la pili ni Khazraji. Ni watu wanauana ajabu. Sokoni tu mwana Ausi akimkwaa bila ya kukusudia mwana Khazraji, wanatunishiana vifua, mbona umenikwaa wewe? Ah, kwani wewe wasemaje? Nasemaje? Wanjua nani mimi wewe? We nani? Mimi ni katika Aus, ambaye mimi ni katika Khazraji. Wataka nini wewe? Ala ya lal Ausi, apige makelele awaite wenziwe, njoni tuwaonyeshe hawa. Ala ya lal Khazraji, enyi Khazraji, njoni tuwaonyeshe hawa. Safu zimepangwa, sababu ya msingi nini? Huyu kamkwaa huyu, bahati mbaya sokoni watu mpishana, watu wengi sokoni, kamkwaa, kujikwaa, unaelewa? Yani kapita kamkwaa kidogo hivi kwa mguu, sio au vipi, au kampiga kibega, watu wengi wanapishana sokoni. Kule kujikwaa na yeye imekuwa ni sababu watu wamenyanyuliana panga, uadui umepamba moto kwa sababu ya makabila. Dini haina nafasi, wakaletewa Rasulullah, dini ikawaunganisha kuacha kumwagana damu, kuonesha kwamba dini ni kitu pekee cha kutufanya sisi tuwe kitu kimoja, vingine vyote vipite. Likija jambo likatutofautisha kwenye dini, dini yetu ikawa haina thamani kwa jambo hilo, tumefeli, tumefeli tena tumefeli. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu. Hii ni neema, na Allah tabaraka wa taala akimpa mtu neema, hatuwezi kukaa kuichambua tukasema leo tutachambua neema fulani twataka tuimalize. La, utakuta wanaovyuoni wanaofasiri hizi aya, kila mmoja anavyofasiri hutosheki, utaona kana kwamba huyu hajasema chochote, huyu ndo alosema. Siku ukija kisoma kitabu cha huyu mwingine unasema hawa wawili hawajaeleza chochote, huyu ndo kaeleza. Ukisoma unaona maajabu. Neema ya Mwenyezi Mungu kuneemesha watu kuwa kitu kimoja ni neema ambayo haifanani na chochote. Mimi na wewe, kila mmoja katika sisi, tukianza kuhesabu katika upande mmoja tu, salama ya mtu kulala na mkewe nyumbani mwake, salama ya mtu kulala na watoto wake nyumbani mwake kwa salama na amani, ni kwa sababu ya hii neema. Lau kama neema hii haipo, maana yake wakati wowote mtu kalala na mkewe ndani ya nyumba, waje watu wamvamie, kwa sababu pana ugomvi. Ugomvi hawaelewani. Kwa hiyo mtu kalala na mkewe aje avamiwe apigwe. Lakini Allah kutupa neema ya kuungana mioyo yetu, ikawa mtu anaweza kulala mlango wazi, anajua wote walionizunguka ni ndugu zangu, hakuna mwenye uwezo wa kunidhuru. Ni neema kubwa. Usingefanya lolote bila ya kuwa na watu ambao wamekuzunguka wewe, unaamini hawa ni ndugu zangu ambao mimi naweza kunusurika na mabalaa kadhaa wa kadhaa kupitia hawa. Basi hiyo ni itikadi kwa Muislamu yoyote, huyo ni ndugu yako, hata kama ametofautiana na wewe kikabila, hata kama amekuwa na wewe, na akiwa kabila moja na wewe, ana udugu na wewe, ndiyo kubwa zaidi. Allah anasema tabaraka wa taala, wadhkuru ni'matallahi alaykum, awakumbusha ikumbukeni neema ya Allah iliyopita juu yenu nyinyi. Idh kuntum a'daa, kumbukeni mlipokuwa maadui nyinyi. Kila siku baada ya watu kuzidi katika jamii wazaliane, watu hupungua kwa sababu ya kuuana. Baada ya watu kukaa kitako kupanga, nyinyi watu wa upande huo ni wafugaji wazuri na sisi watu wa upande huu ni wakulima wazuri. Mfano, sisi kabila letu ni wakulima wazuri, Na nyinyi ni wafugaji wazuri na wale ni wavuvi wazuri, hebu tuundeni kitu hapa kitakacholeta nguvu na kukua maendeleo ya makabila matatu haya. Leo wapatikane watu wa kabila hili wajifanye wabinafsi kwa sababu wao ni wafugaji wazuri, wanawapiga wale wavuvi na wanawapiga wale wakulima, maendeleo hakuna. Na wakulima nao wapigana na hawa, maendeleo hakuna. Lau wangelikaa pamoja, wakachanganya rai za pamoja, wakaunda nguvu, mvuvi akatumia uvuvi wake na mkulima akatumia ukulima wake, na mfugaji akatumia ufugaji wake, na mwenye lile akatumia lile, kwa pamoja jamii inakuja juu na maendeleo ya muda mfupi yanapatikana. Lakini kwa sababu ya ugomvi, kupasuana, mioyo inachukiana, watu hawaendelei, kila siku wako hapo hapo, kila siku hapo hapo. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Hadhihi ni'ma, ni'matun adhima, ta'lifu alqulub, neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanya kwa hao, na akiifanya kwa yoyote, wallahi haijapata kutokea neema hiyo baada ya Uislamu. Kuunganishwa nyoyo, na jambo hili hawezi kulifanya yoyote isipokuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alafa baina qulubihim, Allah ndo alounganisha baina ya nyoyo zao hawa. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Wa allafa baina qulubihim, mpaka Uislamu unakuja kupata nguvu toka watu wanadharauliwa, wananyanyaswa, wanapokonywa mali zao, hawana la kufanya, toka wametoka huko mpaka wanafika pahala wanapata dola ya Kiislamu, ni kwa sababu Allah ametumia silaha na neema kubwa ya kuunganisha nyoyo za watu. Yani mimi nikikutana na wewe nihisi kwamba nimejikuta mimi kwa mara ya pili, yani nihisi kwamba nimeikuta sehemu ya mwili wangu. Nini? Ni Uislamu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenziwe. Mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhuma. Mtume sasa sema mfano wa Waislamu, Waislamu ndo sisi, hakuna mwingine. Mfano wetu sisi, mimi na wewe, haijalishi utaifa, mimi ni Mtanzania, wewe ni Mkenya. Haijalishi mimi kabila langu ni kadha, wewe kabila lako ni kadha. Haijalishi rangi yangu ni kadha na wewe rangi yako ni kadha. Mfano wangu mimi na wewe katika kupendana kwetu, katika kuhurumiana kwetu, katika kupendana na kujenga mapenzi, ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, pindi katika mwili kiungo kimoja tu kikiumwa, mathalan jino, mtu anaumwa na jino, tadaa lahu sairu jasad bisahari wal huma, mwili mzima unakusanyana kukesha usiku na kuugua na homa. Linaloumwa ni jino. Kwa nini viungo vingine visirelax, likaachwa jino lenyewe peke yake linapata tabu? Iwe sasa mtu halali usiku kucha, nini, sikio linamuuma. Kwa nini lisiachwe sikio tu likauma, mikono, miguu, macho akapata usingizi? Vyote havipata usingizi. Miguu itashiriki kuranda, enda huku karudi huku, enda huku arudi, macho hayalali. Kitu ndo udugu uko hivyo ambao Mtume sasa anasema, na katika baadhi ya riwaya anasema kalbuniani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, ni kama jengo ambalo latiana nguvu baadhi ya sehemu zake kwa baadhi ya sehemu nyingine, tofali juu ya tofali, saruji juu ya saruji, tofali juu ya tofali, saruji juu ya saruji, ndio unakuta kuta limegandamana, limeshikana. Hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa kuwa Waislamu, na silaha hiyo ni kuunganisha mioyo, na tusisubiri kwamba kuna tabibu, daktari atakayetupa dawa za kuunganisha mioyo. Ni mimi na wewe kuamua kuwa tayari na kumwelekea Allah. Anayeliweza hili ni Allah peke yake. Ndo anazungumza hapa neema hiyo, faallafa baina qulubihim, akaunganisha baina ya mioyo yao. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, wewe Muhammad, lau ungelitoa zote katika mali zilizopo ardhini, tumia pesa zote ili uunganishe nyoyo za watu wakupende. Ma allafta baina qulubihim, usingeliweza kuunganisha nyoyo zao. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyeunganisha baina ya watu hao. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema faallafa baina qulubikum, Allah akaziunganisha nyoyo zenu.
Zikiungana nyoyo zetu ni sababu ya mafanikio yetu duniani na akhera. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo tatahaqaqu al-ukhuwatu al-islamiyya, al-ukhuwatu al-imaniyya. Hapo ndipo utahakikika na kuthibiti ule udugu wa Kiislamu na udugu wa kiimani, kwa sababu Allah ameeleza baada ya watu kuungana tu mioyo yao wakapendana, kila mmoja akaitakidi huyu Aus ni mwenzangu na Khazraj ni mwenzangu, basi kupigana vita, sisi sote ni Waislamu, likaja likapatikana natija nzuri, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hapo sasa mkajikuta ni mandugu kisawasawa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, na nyinyi kabla ya kuwa mandugu mioyo yenu kuungana, mlikuwa kwenye ukingo wa moto. Watu wanapokuwa kwenye mizozo, nuru ya Uislamu inapotea, nguvu ya Uislamu inapotea, na hiyo watu wasiwe na mashaka, wapo katika ukingo wa moto. Ili wajiokoe na ukingo wa moto, warudi katika udugu na kupendana na kusaidiana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoeni nyinyi kutokana na moto huo. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha katika kitabu chake kitukufu kwa kusema Allah tabaraka wa ta'ala, wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wa ati'u Allah wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Taa ya Mwenyezi Mungu katika hili tumetangulia kuitaja hapo nyuma, ni amri moja tu, wa'tasimu bihablillah. Kwa hivyo ili sisi tumtii Mwenyezi Mungu katika hili ni kushikamana pamoja, hakuna kugombana, hakuna kupigana, hakuna kumwagana damu. Hiyo ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu kwenye hili tunalolizungumza hapa. Mwenyezi Mungu anasema wa atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Taa ya Mwenyezi Mungu ni aya hii, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa rasulahu, na mtiini mtume wake. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, la tanabazu wala tadabaru wala tabaghadu wala tahasadu wakunu wala tanajashu wakunu ibadallahi ikhwanan almuslimu akhu almuslimi la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yaktuluhu wala yakdhibuhu. Hii ni taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? La tahasadu, nyinyi nyote ni ndugu, msihusudiane, wala tabaghadhu, wala msigombane, wala tadabaru, wala msipeane migongo, elekeaneni, kutaneni kwa bashasha. Ukikutana Muislamu mwenzio, awe vyovyote awavyo, ni ndugu yako Muislamu, tumia fursa ya wewe kupata thawabu kwa kuweka bashasha katika uso wa ndugu yako. Jaa a'rabiyun ila nabii sallallahu alayhi wasallama faqala lahu ya rasul Allahi nahnu sukkanu albadiya fa'allimna shay'an yanfa'una Allahu bih. Sisi ni watu tunaokaa katika kando ya miji huko, hatukai na wewe sana mjini, tufundishe jambo ambalo jambo hilo Allah atatunufaisha kwa jambo hilo. Faqala alayhi as-salatu wassalam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka wajhuka ilayhi munbasit, wa fi riwaya walau an biwajhin taliq, wa fi riwaya wajhuka ilayhi munbasit. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, usidharau wema hata uwe ni mdogo kiasi gani. Mtume sallam anampigia mfano katika riwaya, walau an tufrigha min dalwika fi ina'il mustaqi, hata kuchukua ndoo yako ya maji ile, wewe ushachota kisimani, kaja ndugu yako, antufrigha min dalwika fi ina'il mustaqi, ukachukua ndoo yako uliochotea wewe kisimani, ukammiminia ndugu yako, ukamwambia nenda, mimi nitachota tena. Hii ni kinaya anayopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana unganeni udugu kwa jambo hata liwe dogo kiasi gani, msilidharau. Yani tafuta njia zozote mpaka umfanyie ndugu yako Muislamu, muaminishe, mimi nakupenda wewe ndugu yangu Muislamu. Walau an talqa akhaka wajhuka ilayhi munbasit, hata kukutana na ndugu yako na hali ya kuwa uso wako umekunjuka, una bashasha, hiyo tu ni ishara kumwambia ndugu yako, mimi nakupenda wewe, wewe ni ndugu yangu mimi. La tahasadu, La tabaghadhu wala tadabaru, wala msipeane migongo. Nenda wewe, wewe ni wa kabila lile, sisi wa kabila la. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei wakati mnauziana. Hayo yatapelekea chuki katika mioyo yenu. Wakunu ibadallahi ikhwanan, na kuweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni ndugu. Almuslimu akhul muslimi, muislamu ni ndugu wa muislamu mwenziwe. La yadhlimuhu, muislamu hamdhulumu muislamu mwenziwe. Wala yaktuluhu, wala hamuui. Wala yakdhibuhu, wala hamsemei uongo. Wala yakhdhuluhu, katika riwaya, wala hamtelekezi. Kumtelekeza manake wamuona ndugu yako muislamu yuko na balaa, ukamwambia ukasema huyu sio kabila letu, huyu atajijua mwenyewe, atafuta kabila lake waje wamsaidie. La, ni wewe ndiyo kabila lake, wewe ni Muislamu na wewe ni Muislamu. Huwa sammakumul muslimina min qablu, Allah amekuiteni kuwa nyote ni Waislamu, nyote ni Waislamu. Kwa hivyo taa ya mtume katika hilo, kunu ibadallahi ikhwanan, kuweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni ndugu, unganeni. Kwa hivyo atiu llaha wa atiu rasul au wa rasulahu, wala tanazau, wala msizozane, msigombane gombane, kwa sababu mkifanya hivyo fatafshalu, mtadhoofu, mtapoteza nguvu yenu. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu itaondoka. Atakuja adui yenu, atakunyakueni mmoja baada ya mmoja, kwa sababu nyinyi wenyewe mmekuwa hamna nguvu tena. Lakini mkiwa na nguvu ya umoja, hata aje nani atagundua kwamba hapa hapaingiliki, hawa watu ni kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, hatutakiwi sisi kuwa kama wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasema vibaya wanafiki. Wanafiki sifa yao, ukiwaona utawaona kama ni mandugu, lakini uhalisia mioyo yao iko tofauti tofauti. Haitakiwi sisi mtu akitutizama kwa sura ya Uislamu anatuona kama sote ni Waislamu, kumbe akija kiundani kila mmoja na kabila lake. Tuelewana vizuri? Asiyekuwa Muislamu akitupa macho hapa wapi?
Majumali, Majumali, Majumwali,
Ha? Majumali, Bajumali. Haya, ni hivyo hivyo hapa yani. Sawa? Akatizama watu wa hapa Bajumali, Bajumwali.
Majumwali.
Sawa? Akasema wale bwana pale pana Waislamu bwana. Kwa hivyo yeye huko anafikiria kwamba sote ni Waislamu, sote ni ndugu, sote ni kitu kimoja. Kumbe sisi wenyewe twajuana hapa kwamba hapa kikundi cha huku vyake na kikundi cha kule ni vyake na kikundi cha kule ni vyake. Allah anasema hiyo ni sifa mbaya na sifa ya wanafik. La yuqatilunakum jamia illa fi qura muhassanatin au min warai judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ba'suhum bainahum shadid, wao wenyewe ule ubaya na uadui walionao ni mkubwa mno. Huku sisi tukuwatazama, wale watu si mchezo, wana ushirika, wanashirikiana kweli kweli. Kumbe ba'suhum bainahum shadid, uadui walionao ni mkubwa wa kikabila, uadui walionao ni mkubwa wa kisiasa, uadui walionao ni mkubwa wa jambo lolote liwalo, uadui walionao ni mkubwa. Tahsabuhum jamia, ukiwaona utafikiria ni kitu kimoja, lakini wa qulubuhum shatta, mioyo yao iko tofauti. Sasa Allah kawaacha wanafiki katika adhabu kama hiyo, qulubuhum shatta, lakini masahaba aliwafanyeje? Allafa baina, neema kubwa kuunganisha mioyo, allafa baina qulubihim, moyo ukiwa ni mmoja, tukaungana tukasaidizana, wallahi kila kheri itakuja. Lakini mioyo yetu ikitofautiana, tukachukiana, tukagombana, kila shari itakuja. Naomba nistopie hapa katika mazungumzo yangu, kwa sababu nimepewa taarifa kuna maswali hapa tutatakiwa kuyajibu, na baadaye kidogo inshallah tutakuwa na muhadhara baada salat al-maghrib. Kwa hivyo tutosheke na haya inshallah. Almuhimu tulikuwa tunahusiana sana katika jambo la kushikamana. Sisi sote ni ndugu, tusitofautishwe kwa jambo la kabila. Tuwatakiwa tumnasihi na akikataa tumdharau yule anayekuja kutugawa sisi kwa jambo lisilokuwa la Uislamu. Eti sisi tusizikane wakati sisi ni Waislamu, eti sisi tuuane wakati sisi ni Waislamu kwa jambo madogo madogo, atfahil asbab. La, Sisi ni Waislamu, kabila tunazika, sijui utaifa tunazika, chochote kile tunazika, Muislamu ndugu yake Muislamu mwenziwe. Naam, naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.